Mahusiano ya vijana wengi ni sawa na gorofa lililojengwa juu ya kwa gharama kubwa, lakini limejengwa juu ya mchanga. Na mahusiano mengi na mpenzi wangu na laazizi wangu, mnajenga mahusiano yenu mengi mengi mengi, bize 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 bize, lakini mahusiano hayo yamejengwa juu ya mchanga. Mathayo sura ya 26, sura ya 7 mstari wa 26, maandiko yanasemaje? Na kila asikiae hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Anayejaribisha mahusiano atafananishwa na mtu mpumbavu. Mpumbavu lazima abamizwe. Mtu ambaye anafananishwa na mpumbavu lazima tu atajeruhiwa. Aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Nani anajenga nyumba juu ya mchanga? Kwa sababu anayejenga jengo kama hili hawezi kujenga juu ya mchanga. Ndio maana alipiga msingi, akapiga zege, kwa sababu anajua kule mbele nini kitatokea. Ukijenga nyumba juu ya mchanga, sio kwamba hautajenga, itakaa, lakini swali, for how long? Kwa muda gani? Kwa hiyo ni mpumbavu aliyejenga, anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, mvua ikanyesha. Mahusiano yana mvua zake, na mvua zake ni za mawe. Zitakapoanza kunyesha mvua za mawe za mahusiano, hayo mahusiano yatabaki imara au ndo yatapigwa na hiyo mvua na kusambaratishwa huko? Nataka unoti hiyo. Kuna mvua ya mahusiano, mvua ya mawe huwa inanyesha, uwe nje ya ndoa, uwe ndani ya ndoa. Yaani kwenye uchumba iko mvua, lazima itakunyeshea mvua ya mawe ambayo inakuja kupima ule uchumba kama ni wa kweli, kama umetoka kwa Mungu. Na kama umetoka kwa Mungu, mvua hiyo ya mawe itanyesha, itapiga, itapiga, uchumba utabaki pale pale. Kwenye ndoa nako itanyesha mvua. Ukiingia tu kwenye ndoa, itakuja mvua ya mawe ya kwenye ndoa, itanyeshea hiyo ndoa pakisha kuona kama italowesha hii ndoa ikasambaratika au itabaki imara. Kwa hiyo ukianzisha mahusiano kabla kwa njia ya kujaribisha ili upate uhakika, utanyeshewa na mvua. Na hapo mbele anasema mafuriko yakaja. Kuna kipindi kizuri. Kuna msemo wanasema kama unataka kununua kiwanja, nunua wakati gani? Wakati wa mvua, wakati wa mafuriko. Ukisikia jamani, Dar es Salaam kuna mafuriko pale, sasa ndo kama unatafuta nyumba ya kupanga, ndo utoke nje uanze kutafuta nyumba ya kupanga. Kama unatafuta kiwanja, tafuta kiwanja wakati wa mafuriko. Ukikipata kiwanja wakati wa mafuriko ukasema hiki hapa nitajenga nyumba hapa, umepata kiwanja. Lakini ukinunua kiwanja kiangazi, ukienda kupanga nyumba kiangazi, mtaogelea wote mle ndani siku mvua ikija, siku mafuriko yakija. Mahusiano yana mafuriko, yana mafuriko makali. Kuna watu wakipitia na mafuriko ya mahusiano yanawatoa mpaka kwa Kristo, yanawasomba, yanawatupa nje huko. Kuna mwingine alikuwa changudoa, aliamua kuwa changudoa kabisa. Yaani akasema sasa amenitenda hivi, tamuonyesha. Tamuonyesha yeye, tamuonyesha na huyu Mungu huyu. Yeye na nani? Na huyu Mungu. Tamuonyesha ndo ajue mimi ndo fulani. Anamuonyesha action Mungu. Kaamua katoka, katafuta jezi za kikahaba, kaingia mtaani. Anamuonyesha Mungu. Huyo aliingia kwenye mahusiano kujaribisha, akakutana na mafuriko yakamsomba, tupa huko mabondeni.
Kwa hiyo usijaribishe mahusiano, kwa sababu utasombwa na mafuriko. Mafuriko yakija yatakusomba. Pepo zikavuma zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa sana. Usijaribishe. Nini kifanyike kutibu majeraha ya hao vijana waliokwisha kuumizwa na kujeruhiwa? Nini kifanyike? Tamsaidiaje kijana aliyeumizwa na ambaye hajaumizwa ili asiumizwe? Nimependekeza mambo machache. La kwanza, vijana watubu na kumrudia Mungu. Kama ulipotoka, mrejee Bwana. Wako vijana wengi wameacha njia na kuchukua njia zao za msituni. Mrejee Bwana. Hiyo ndio njia ya kwanza ambayo Mungu anaithamini. Rudi. Nilipotelea mbali, sasa narudi kutoka mbali, sasa sasa uni karibi, narudi sasa, narudi, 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 narudi kutoka mbali, sasa sasa
Yesu. Sasa
unikaribishe Bwana.
karibishe, sasa narudi.
Kwa hiyo mrudie Bwana. Kuna mambo umefanya yamekukosanisha na Mungu. Umeweka doa baya katika maisha yako ambalo kama hujamrudia Mungu kwa moyo wa toba wa uaminifu litabaki kuwa tanzi iliyosimama mbele yako siku zote. Wako watu wametoa mimba, umeua. Huenda yule uliyemtoa ile mimba leo hii angekuwa ni mchungaji, huenda leo angekuwa ni mama mchungaji, huenda leo angekuwa ni askofu, angekuwa ni mhubiri anahubiri Injili. Umepoteza maisha ya mhubiri. Tubu, mrudie Bwana. Ndio hatua ya kwanza kabisa. Kama ulikuwa umeumizwa kwa sababu ya mahusiano ambayo wewe mwenyewe yalikusababisha ukajikuta umejiingiza mwenyewe kwa kujitakia kwako kinyemela, ukaumia. Jambo la pili, vijana wawe na muda wa kwenda mbele za Bwana na kutafuta mapenzi ya Bwana juu ya mahusiano hayo. Shida moja ya vijana leo, hamna nafasi ya kwenda mbele za Mungu. Mko bize sana na mahusiano na kuchati. Ukipata mchumba, cha kwanza ni Facebook, cha kwanza ni WhatsApp, cha kwanza ni kurusha, ni kurusha, ni kurusha, ni kurusha, ni kurusha. Hamna muda wa kwenda mbele za Bwana. Bwana, niende? Bwana, unanipa kibali? Unanipa go ahead? Kwa hiyo hata kuisikia tu sauti ya Mungu ni shida. Moja ya changamoto tulionao siku za leo, vijana hawaijui sauti ya Mungu. You don't know. Yaani ukisikia mtu anasema Bwana ameniambia, watu wanashangaa, amekwambiaje? Wapi? Sauti yake ikoje? Hamuijui sauti ya Mungu. Na kwa nini hamuijui sauti ya Mungu? Kwa sababu mko mbali na Mungu.
Unajua kuijua sauti ya Mungu sio kwamba eti ukisikia sauti kama zito zito hivi linaongea moyoni ndio Mungu anaongea. Nani anakuambia sauti ya Mungu nzito? Au ukisikia ka sauti kepesi, kaupole, kanasema taratibu, mwanangu, ni mimi Bwana, ujue ndio Roho Mtakatifu. Nani anakuambia Mungu ana sauti? Nani anakuambia Mungu sauti yake ndogo? Sauti ya Mungu sio nene, sauti ya Mungu sio nyembamba, sauti ya Mungu sio nzito wala sio nyepesi. Sauti ya Mungu unaijuaje? Sauti ya Mungu utaijua tu utakapomsogelea tu Mungu, atakujulisha sauti yake. Hiyo ndo kanuni. Ukitaka ujue, yani ukitaka Mungu anaongea na wewe unajua kumsikia Mungu amesema, hanaga sauti nzito wala nyepesi wala laini. Ukitaka kuijua sauti ya Mungu ni kujisogeza karibu na Mungu, ukawa mtu ambaye yuko karibu na Mungu, utaijua sauti yake. Kwa sababu Mungu hana formula anapoongea. Anaweza akaongea kwa kumtumia huyu ambaye anakuwa hana habari kama ni Mungu anamtumia kuongea na wewe, akasema jambo likaenda kwenye moyo ti, alafu Roho Mtakatifu akamwambia shika hiyo, chukua hilo neno, hata huyu ajua ameongea nini. Sauti ya Mungu inaweza kupitia kwa kuku kwa pale nyumbani. Sauti ya Mungu inaweza ikapitia kwenye upepo unaopita. Sauti ya Mungu inaweza kupitia kwenye ajali. Sauti ya Mungu inaweza kupitia kwenye changamoto unayokutana nayo. Sauti ya Mungu inaweza kupitia kwenye ndoto. Sauti ya Mungu inaweza kupitia kwenye mchumba wako. Sauti ya Mungu inaweza kupitia kwa mzazi wako. Sauti ya Mungu inaweza kupitia hata kwa ng'ombe. Kikubwa cha msingi ni uwezo wa kujua huyu sio ng'ombe, huyu ni Mungu anaongea. Na huo uzoefu unaupataje? Unaupata kwa kuwa karibu na Mungu. Ukishakuwa tu karibu na Mungu, Mungu ndiye atakupa hiyo device. Mungu ndo atakupa hicho chombo kinachotafsiri sauti yake na kutofautisha hii ni sauti ya Masanja na hii ni sauti ya Mungu, ingawa yote imetoka kwa Masanja. Kaa karibu naye. Ni kama mimi hapa, kama tumekaa karibu na wewe kwa muda, utaijua sauti yangu. Kweli si kweli? Kama umeshanisikiliza redioni mara kadhaa, siku ukisikia tu sauti yangu, hata kama uko mbali na redio, lakini ukapita tu mtaani ukasikia sauti inaongea, utasema hata unioni wala uko mbali na redio, lakini utasema Pastor Mitimingi anaongea. Mitimingi ameshaanza. Why? Umejuaje kama ni mimi? Umeniona? Sauti. Unaijua sauti yangu. Kwa nini unaijua sauti yangu? Kwa sababu ushanisikia mara kwa mara. Kwa hiyo unajua huyu ni Mitimingi, huyu Mwakasege, huyu Katunzi. Na wote utuoni. Lakini sauti unazijua. Kwa nini? Umekaa karibu na mtu au umemsikia mtu mara kwa mara. Ukikaa karibu na Mungu kwa muda mrefu, ukijihusisha na mambo ya Mungu kwa muda mrefu, Mungu mwenyewe ndo atakupa hicho chombo kitakachokuwa kinatafsiri sauti yake kwenye kila kitu unachopitia katika maisha yako. Ujumbe unaweza ukaja kwa upepo, Mungu akaongea nawe kupitia upepo. Ujumbe unaweza ukaja na machinga anayekuja kukuuzia vitu pale mtaani, akaja na ujumbe wa Mungu bila yeye kujua amebeba ujumbe wa Mungu. Mungu akawa anaongea na wewe kwa sababu tayari unajua sauti ya Mungu. Kwa hiyo moja ya njia ya vijana kujiepusha na kupona majeraha ni kuwa karibu na Mungu.